Kuna mambo nyeti na nimeona kama mtu mmoja ambaye niko kwa kisiasa na mtu mmoja anapenda nchi hii yetu ya Kenya, nitakaa nikikosoa na nikipendekeza na nikielimisha kwa ujuzi wangu mdogo pengine ambaye ninaye, nitaweza kuwa na sehemu fulani pengine nitaweza kuongea na isaidie wachache ama wengi. Ya kwanza nataka kuzungumza the priority yetu katika Kenya hii, na mimi narudia na nitarudia sana, ni amani. Amani katika nchi yetu. Naomba ndugu zangu ambayo mnaona mnajua sana, ambayo mnaona kama mna pesa nyingi, ambayo mnamojiona mtaweza ongea zaidi, tafadhalini, nimeomba na nimesema mara mingi, ukifungua kinywa chako, fungua, tumia akili zako, bongo yako kujua yale mambo utaweza kuzungumza ya kuunganisha nchi. Kwa sababu sasa tuna mtindo kila pahali tukienda, kuna watu few wakifungua mdomo kufikiria kujipendekeza wengine kwa serikali na wengine kujipendekeza kwa kutafuta viti, wanaongea mdomo ya kupiganisha, ya kutenganisha. Sisi wote lazima tujue sisi we are all Kenyans, na tunataka tukiwa Kenyans tuwe tukijua nchi iko leo, kesho na kesho kutwa, na watoto na wajukuu na wajukuu wa wajukuu yetu. Tusiongozwe na tumbo yetu tuharibu nchi yetu ya Kenya, na bado hamjui, na niwakumbushe tuko safarini ya kwenda mbinguni. We are on the journey. We are on the journey of going to heaven. And you can remember from the word go how many people have died wakiwa na position kubwa, wakiwa na madaraka makubwa, and they have gone. Even us, you don't know when. Why do we talk like we are going to live for life? That is short-minded if you think that way. Na ningetaka kutaja kitu moja niliona juzi ikifanyika. Tukiwa kwa mikutano mingi tunaongea mambo machafu. Niliona Osoro huyu wa Kisii, huyu mjumbe wa Kisii. Yeye ni mjumbe wa Kisii, deputy leader, deputy majority leader Osoro kutoka Kisii. Yeye ni wakili, lakini nimeona what is talking and I would like to advise you, Osoro, use your common sense and your education. Your common sense na your education na itakusaidia. Don't think about Kisii, don't think about your position, don't think about your stomach. Fikiria mambo ya nchi yetu, usilete mambo ya kugawanyisha watu. Niliona ukisema Wakikuyu wamekuwa president mara tatu. I agree with you. Wakalenjin wamekuwa safari mbili na Moi alienda 24 years. If it's 10 10, then Kalenjin have gone three times. Kikuyu have gone three times. But let me tell you, Osoro, use the constitution where ni bunge. Come back to your senses. Come back to your brain. Hao unataja namna hiyo, I agree with you. Lakini nakuomba hata saa hii Matiang'i akitaka kiti ya president, hata poa na Wakisii peke yao. That's what I want to remind you, because you are short-minded that unafikiria mambo ya ukabila only. Ukifikiria wewe ni Mkisii na wewe uongeleagi pahali pengine, you just talk in Kisii, nowhere else. Na matusi yako ndio imefanya hata mmeharibu serikali ya Ruto completely kwa mazungumzo yenu. Wherever you go with the president, you get a chance. Ile mambo mnaongeaga, mnaongea mambo ya kuharibu serikali completely, and I will not hide it telling the president there is a problem within the surrounding.
A big one. Osoro kusema hiyo lugha anasema na kusema yeye mwenyewe sasa alideal na Gachagua na akamaliza, na anasema sasa he is giving Muturi warning. As who? As anapea Muturi warning ati you better apologize, you better do what, and I'm going to drive impeachment ukifungua kwa bunge. Who are you? Mtu anatembea tu kama mtu anatembea hata mguu kama mtu mlevi ajijui. Let me tell you, Muturi is not in your rank at all. Muturi is a lawyer. He was a magistrate. Muturi, he was the chief advisor of the Uhuru one time. Amekuwa speaker wa bunge, amekuwa waziri. That is not, hiyo si mtu ya rika yako. But it's not important kwa sababu rika hii mnakimbia kimbia kurukia ndama kwa ng'ombe, mnaanguka na nyuma, hata hamwezi fanya chochote. Don't abuse people. Kaeni mzungumuze lugha mkipata nafasi, lugha ya kuunganisha, lugha ya kufikiria mambo ya youth. You know, the problem which is there, nyinyi kama mnaangazia hii mambo ya Gen Z, what is the problem with the Gen Z? What are the proposals are you saying? Hiyo, that would be very important kwa mtu yuko na ubongo ya kutosha, kwa sababu hawa watoto ni wetu. Where do you take them? If you promise a child in the morning, labda sijui kama una watoto, lakini kama una mtoto umwambie ukienda kazi utamletea switi, utamletea mkate, utamletea sausage, utamletea nini. Akija kama hukuweza kupata, lazima ujue njia ya kurespond kwa mtoto, kwa sababu ni mtoto yako. Huwezi kuchukua kijiti uanze kupiga yeye, uanze kuabduct yeye, uanze kuua yeye. What is wrong with you people? Kina Osoro, kina Kimani Ichung'wah, what is the problem? These are our children. We must handle them. Just imagine a young boy who have finished university and girls, they have graduated, they have nowhere to go. Why can't you see there is a problem with these children? Mimi kwa wakati yangu nimejua hata wakati huu sasa wengi, mtoto hawezi kusoma amalize, ataili. Na niwakumbushe, watoto hawataili waende form 1. No, watoto utaili kuonesha wamekomaa, waingie stage nyingine. Stage nyingine ni gani? Lazima that where you know that mtoto ameanza research. Ndio nawaona wako na girlfriend, ndio naona wanafanya research, ataenda university gani ama atafanya nini, and you can realize mtoto akimaliza, akisha ingia form 1, akifika form 4, mtoto anakuwa na shida. Wale wana watoto wamefika hapo, mtoto anakuwa na shida, hajui ni kosi gani ataenda, anasema ni hii. Akiingia hiyo mwaka moja ama mbili, anasema hataki hiyo, anataka hii. These are children is when they are trying to discover their life. Nyinyi mnazunguka president wetu, mnazunguka, he is the president. You don't need force people kupenda president. President mwenyewe aliomba kura na akapendwa na akapewa kura. What is the problem? Surrounding wote hakuna mdomo ingine. And again, it is a shame hata kuwa mbele ya president kama Kimani Ichung'wah. Utukane Natembeya na uko mbele ya president. You put all the words. Don't respect Natembeya, but respect the president. There are some words you cannot talk when the president is there, when your boss is there. Because ukizungumza na yako hapo, watu wanasema, unaona president, hii ni watu wake, amewaambia waseme hiyo. You are putting the president in a very awkward situation.
Hakuna mtu alisaidia yeye kupanga mambo ya kutafuta kura, alijua vile alipanga yeye mwenyewe kutafuta kura. So don't come now mkuu ajuaji kuliko yeye ati nyinyi ndio mnajua. Hii watu yote mnatukana wote, kuna pahali wametoka. Umeanza Muturi, sasa unaanza kusema wewe ndio utamimpeach, atakuona. Yes, we are professor, but how do you need those votes of Embu tomorrow? Utatafutia president namna gani kule hizo za Embu? Kwa sababu unalingalinga ukisema vile utamfundisha, utamtoa. The words you are using, abusing people and in front of the president, it is not helping the president at all. Kwa mfano kama sasa milima, kama iko na shida, I know Kikuyus how they behave. One thing, politically they can differ with the president. But I know one thing, they respect the office of the president. So if he goes there as a person himself, hii mambo yote itatulia. And he can talk, wakikuwa atapea ofisi yake heshima, na yeye ajue vile njia ya kuingia, hata kama hawatampea kura, lakini watu wasikosane. Hata kama watampea kura, bado atapata ile kura, atajitafutia mwenyewe. Lakini I'm telling you, Your Excellency, hii watu wanakuzunguka hapa yote, nothing. Nothing. They will not help. The politics have changed. I want to advise wale hawajui tabia ya Mkikuyu. Mkikuyu akikataa kitu amekataa. Mkikuyu akitaka kitu ametaka. They refused Moi mpaka 24 years akamaliza kama wasikizani. Haikukataza Moi kuongoza because he was not abusing them, except when he wanted to use Kihika Kimani abusing them. And you know the life of Kihika, alirudi akakufa namna gani? Hata Moi hakukuja maombolezi, hata hakukuja mazishi, hata hakusaidia kununua hata sanduku. So I want to advise you people, there is a procedure of this country. Sasa hata hii adapting children na nini na nini, there is a group kamejipanga pahali, I think so. Ni kwa nini watu waandike barua zaidi ya 5,000 ICC? Why? Something we can sort out ourselves in discussion na watu wale wanaheshimika mbele ya watu. Sasa tumefika mpaka pahali tumegawanya completely. Wajumbe fulani hawezi kuwa pahali wajumbe hawa wako, na nimeona ime trickle down sasa mpaka inataka kwenda kwetu Nakuru County and Rift Valley, because if you go there you will be attacked as a Kikuyu in a meeting in front of people. So what will you do? Next time you cannot go in that meeting. So this, now I said, hii kitu ikitrickle down, down, ifike huko chini, pahali imeanza kufika sasa. I attended the meeting somewhere and I have started seeing. I thought we can stay together all of us and respect each other and talk good things. Lakini nimeona sasa imeanza attacking, wewe ni wa Gachagua, wewe Gachagua alikuwa anapindua serikali through Gen Zs, things which have no value. I hope the president, if he knew, angevumilia vita na shida ile wako naye na Gachagua, angevumilia kama vile Uhuru alivumilia. He was wise. Hata wewe, Your Excellency, hakuna kitu hakuambia Uhuru. Sisi hakuna kitu hatukuambia Uhuru. But he did not adapt. Lakini aliwacha mpaka mwisho, akaenda akakuonesha State House, akakupea ngao zote za kuongozi. Let's sometimes hold ourselves and completely strain ourselves to be patient, because hakuna mtu atakuja hapa atupeleke mbinguni sisi wote ati na tufike kwa Mungu. We are all human beings. Na hakuna mtu akosi, na hakuna mtu hawezi kudepend his sin, na hakuna mtu hawezi kuapologize, but it can only happen on discussion. Mimi mwenyewe nimeona katika sasa, ukiangalia mzuri katika Israel, there are Americans and everybody, watu wameuana, nyumba zimebomolewa, But internationally wanauliza Americans, superpower, how can we sit down and discuss stopping this fight? Hawasemi waongeze silaha, watu wauane, ndio solution ipatikane. No, the damage had been done. Ile watu wamekufa Israel na wale wamekufa pande nyingine, is so many people. Lakini the call of the world, can we talk and have peace? That's the solution ya watu kukaa pamoja, because hata wao wameuana namna hiyo, they will not live, they also go one day. Hakuna mtu hata kufa. So ningeomba mkiwa mbele ya rais, zungumzeni mambo ya kuunganisha watu, mambo ya amani. That is what I would like tuendelee, kwa sababu kila pahali kuna shida. Nafikiri iko shida, iko milima, hata Rift Valley huko watu wamegawanyikana, hata Wakalenjin wenyewe kwa wenyewe, there is a problem. They are fighting themselves because of power. Kuna group ya huyu, kuna group ya huyu, kuna wale wanafikiria hii. Where are we taking this country? I thought this year tungefunga maneno, tuingie mambo ya watu kusameheana na kukaa pamoja na kuzungumza. Kuna wazee, kuna makanisa, wale wanaamini mambo ya peace, there is leadership. And I want to tell you, when this thing is going, other people are taking advantage ya hiyo, ya kugawanyisha watu kabisa, ya kujipendekeza kwa rais. Wengine wanapasua pasua wapate njia ya kuiba, because the whole thing is about money. You know, we need to respect each other. Even I urge the people, hata kama ni watu ya milima, you can challenge the president, but don't abuse him. It is not good. Sasa mmeanza kujipanga mambo ya vyama, mambo ya vyama, mambo ya vyama, mambo ya vyama, na hii inaona advantage yake ni kupiga huyu, huyu anaona advantage yake ni kupiga huyu. Those things will not help us. If you are making a party, or maybe sit down with your party, lead people kuweka amani, lead people how to handle issues, touch people talking about how we can stay together, all of us. Sasa Osoro akisema ati sasa sisi tulimaliza na Gachagua na sasa huyu mwingine amekuja, mimi nitakuwa mtu ya mbele kutoa Muturi, ataniona. I'm giving him a condition of three condition. Osoro, who are you? Nimeona kwenye madarasa inaonekana ni matope mtupu. Even you cannot be able to take care na kile mtu anapata. Mimi naulizaga hata hii pesa ya CDF. Kwenda kwangu pahali nilikuwa, I was rated number one. I am the first MP kuanza kuweka tiles. First, wacha hata hii ya Murang'a. First, I was the first person kujenga ghorofa. Ghorofa mbili, ghorofa tatu ya primary school. If you want me to send you my books, utatuma muone. Kujenga secondary school, kuweka tiles, kuweka nini. Mimi nauliza, hiyo ninaona ya Kisii wengine na kuna wajumbe wako huko. Surely, do we care of our children? Unaona shule ni matope yote ndani, hata hivi lazima imeongezeka ni mabati peke yake. Why can't you do something? Hiyo pesa mnaiba muende mtengeneze madarasa kwa njia mzuri. That shows you care about the children. That's why mnapiga hawa watoto, kwa sababu hata wakiwa wadogo hakuna kitu mnawafunza. We cannot fight with Gen Zs. No. And the president said that when he was in Nyahururu in a church. Na ile statement alisema, I would like to remind him. Alisema amefurahi, ameona kuna wa Gen Z watoto ambao wamesimama kufikiria mambo ya nchi yao ya Kenya, and there will be a discussion. Sasa nyinyi mna divert president on discussion, mnaanza kuleta mambo ingine ambaye haifai. Tuna adapt watu kutoka Tanzania, watu kutoka Uganda, wengine kutoka wapi, wale waliuawa hapa, sijui wa Romania, sijui alikuwa ni wa wapi. And hii Kenya ndio ilikuwa kimbilio ya peace na watu kukaa pamoja.
Peace. I ask the president, mambo mingi hiyo unaletewa na watu hawa mpaka asubuhi mpaka jioni mpaka saa 6 mpaka nini mingi, check properly by yourself because it's pure propaganda. Wengine wanataka kujidefend kwa mambo ambaye inajulikana. Most of all those people, majority, they have cases. Mtu alifungwa 74 years anabayuka bayuka. Mimi tumeongea na yeye, alikuwa ananiambia vile alisaidiwa na Gachagua, mimi vile alisaidiwa mambo mingi mpaka mambo yake ikakuwa vile iko. He was telling me himself. So sasa anakuja kusema mambo ingine, it is looking to defend himself kwa sababu ya mapili. Watu wengi wale makuwa na makesi, they are surrounding yourself, wale wanajua atagundulua kuiba ama wale wako na kesi kwenda kotini. If this country will be talking well, tungekuwa tunasema magavana wale wameiba tumefunga 10, wale wanafanya mzuri ni hawa, wajumbe wale wameiba ni kiasi hii, na wapelekwe kotini, naye judiciary ikubali, not the matter of corruption. Kama tunafanya kesi ya mtu appeal baada ya uchaguzi inaenda 6 months, why can't you finish all these cases ya wizi na wauaji na hii mambo yote? We need to build this country, judiciary, parliament, senate, watu ya kanisa, tusaidiane sisi wote, tufanye amani. Eh? Why would somebody be happy when people are dying? Why? When our children, I want to ask, when our children, do you know what the meaning of your child? Ule mtoto umezaa? Do you know advantage ile tulipewa na Mungu? Before it was only God creating children or somebody as he did in Jesus. He was creating people. He gave us that advantage. Mwanadamu aanze kuwa ataweza kuumba mtu, ataweza kuumba mtoto. We were given that by God. Then we start now diverting and killing our children. Hii mambo naomba sana. Na hizi ile watu wanafanya hii mambo, deal with it. Please. Do you know mtoto wako kudisappear? Do you know to kill your child, kuua mtoto? Do you know wale watu wanaokotwa wa mama wanauawa? Those are the things we'll be talking. Na watu waache mambo mingi fitina. Kila mtu ajitafutie. Eh? Nilikuwa na mtu ananiambia sasa, unaona hapa moja ilikuwa ni Nakuru. Na Osoro usikie hii wewe mwenyewe. Alikuwa ananiambia sasa hapa Ngata area hii yote Wakisii wamekuja wamechukua mashamba yote. Nikamwambia what do you want me to do? Sasa hiyo mambo si mzuri, eh? Lazima tusimamishe hii mambo. Nikamwambia there is a constitution, willing buyer, willing seller. Na tena huyo sio mwananchi wa Kenya, akija kununua that's okay. Akija kudevelop na nyinyi mtaamuka mwanze kudevelop kama hawa. So don't tell me dividing that at Ngata Kisii wamekuja. No, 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 no. Even my own Bahati people are there, even Kisii, they are good. Watu wafanye kazi yao na watakuja na mambo ingine. Na hii mambo ya kuishi na biashara ni watu kusukumana. Wengine wanakuja waambia sasa, unaona Nairobi na nilisikia kwa siasa ingine ikifanywa Wasomali wamechukua mashamba yote wanajenga kila pahali. Ni nani amenyang'anywa na Msomali? Willing buyer, willing seller. Competition must be there. We must accept competition in the churches, in politics, in development. We must accept. Wewe ukishindwa usijishikilie mtu mwingine. Like now Wasomali vile nimestudy kama South B, those areas na nini, wanaenda kanyumba yako umekaa sijui miaka karibu uliwachiwa na baba sijui miaka ngapi, kanyumba moja ina compound unakodesha pengine 50,000. Anakuja anakwambia to develop hii plot tuweke ghorofa 10, mimi nikupe ghorofa mbili ulipishake 500,000, eh? Hiyo ingine ya juu na mimi nijitafutie. That is investment. Ni kitu gani umenyang'anywa? Umetolewa kwa 50,000 na Msomali huyu nasema akakupeleka 500,000 plot mbili, na yeye akashika huko juu akaendelea. Kwenda juu ni kwa Mungu. What's the problem with that? Fitina tu. Hii ni kabila hii, hii ni kabila hii, hii wanafanya hii, Wakikuyu wananunua mashamba, Wakikuyu wanajenga manyumba sana, tuangalie vile tutakata hawa nini, all those kind of things, those are nonsense. Let's come to ourselves this year. Tuanze kufikiria, tupendane, tusameheane, tuanze kuangalia what can we do in this country ili tuweze kuendelea mbele. And it is a problem ambayo iki trickle down itaenda mpaka chini, itatuletea shida. Mungu tusaidie ili tuweze kwenda kwa njia ile itatusaidia. Matusi imekuwa too much everywhere. Mungu tusaidie matusi ikwishe na tuheshimiane. This time tunaelekea kulima, tupande. Kama kuna mambo mazuri kama ile fertilizer serikali imelete, wasilete ile ilikuwa na mafi ya punda na mafi ya mbuzi, walete fertilizer mzuri. Farmers tushukuru, tumepata fertilizer na tumepanda, chakula imeongezeka, tunashukuru kama serikali imefanya mzuri namna hiyo. Kama kuna kitu serikali inafanya mbaya, let's challenge but not abuse people because of it. It will not help us hata kidogo. Sasa Osoro, nikimalizia na kuuliza, si utafute sumu upeleke Central uue watu yote ya Central kwa sababu hutaki kuwasikia. You try and do that. Ama uombe Mungu amalize watu ya Central wote. Mtafanya tuanze kuzungumza mpaka kuwa tact na kuadapt mambo ya ukabila mkianza upuzi. We cannot keep quiet. Kikuyu walipea nani kura? Si walipea Ruto kura? Sasa unatukana hawa kuambia hawa ati wamekuwa na president mara tatu. Where were you or your father, where was he? Alikuwa wapi? Eh? Usifikirie vile ulichaguliwa na Wakisii wewe ukiwa mjumbe, kiti ya president ni ya kabila zote za Kenya, si ya kabila moja. Think twice. Na hiyo kama ndio bunge mnaendesha huko na KIMANI ICHUNGWA na wewe, hiyo bunge hakuna. Hiyo bunge itachoma nchi hii kama hatutaongea mambo ya amani na mambo ya mwongozo mzuri. Mungu saidia Kenya. Nimezungumza hayo, we think twice what we can do. For now, I will be responding for anything which I see it is bad. For anything which is good, I will be saying we are there. Na watu waingie kwa mashamba waanze kulima. Kama Mungu angetupa chakula wakati kulikuwa na shida ya jenzi na nini na nini, watu wengi wangekufa kwa sababu ya kupigana wakiiba. Lakini Mungu akatusaidia, mvua ikanyesha. We had food everywhere. Chakula tutafute bei yake, wakulima wafurahie, ili tuweze kufurahi sisi wote, kwa sababu with food we can be patient. Asante sana for now.